Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kupitia nyie vyombo vya habari kuhusu maadhimisho ya wiki ya huduma za ustawi wa jamii na miaka 50 ya Chuo cha Ustawi wa Jamii. Ndugu wanahabari, maadhimisho ya wiki ya ustawi wa jamii na miaka 50 ya Chuo cha Ustawi wa Jamii Kijitonyama yalizinduliwa rasmi mkoani Dodoma tarehe 6 Septemba 2023 na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko Mbunge kwa niaba ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Uzinduzi huo ulifuatiwa na utoaji elimu na huduma za kiustawi katika mikoa ya Dodoma, Tanga, Geita, Kigoma, Songwe na sasa huduma zitatolewa mkoani Dar es Salaam bila malipo katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia tarehe 14 hadi 17 Disemba 2023. Aidha, kilele cha maadhimisho haya kitafanyika katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere International Conference Center, Dar es Salaam tarehe 18 Disemba 2023, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, lengo la maadhimisho ya wiki ya ustawi wa jamii na miaka 50 ya Chuo cha Ustawi wa Jamii ni kutangaza huduma za ustawi wa jamii na kuhamasisha jamii kuweza kuzifikia kwa ukaribu huduma hizo. Pia kusherekea miaka 50 ya utoaji huduma kwa Chuo cha Ustawi wa Jamii ambacho ndiyo kimekuwa kinu cha uzalishaji wa wataalamu wa ustawi wa jamii tokea mwaka 1973. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, taaluma ya ustawi wa jamii na huduma za ustawi wa jamii ni mtambuka, na wataalamu wanafanya kazi katika sekta zote kutoa huduma mbalimbali ikiwemo utatuzi wa migogoro ndani ya taasisi na familia, huduma ya afya ya akili, msaada wa kisaikolojia na kijamii, huduma wakati wa majanga, huduma za malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, ulinzi na usalama wa mtoto, huduma kwa wazee na wasiojiweza, na kutoa huduma kwa manusura wa vitendo vya ukatili na huduma zingine mbalimbali. Ndugu wanahabari, kupitia maadhimisho haya natoa wito kwa Watanzania wote kwa pamoja tuendelee kuwaombea wenzetu waliopatwa na maafa ya maporomoko ya tope kule Manyara, Hanang, na tuendelee kutoa pole kwa familia zote za manusura wa janga hili na kuwaombea wote waliotangulia mbele ya haki. Wizara yangu imepeleka timu ya wataalamu wa ustawi wa jamii kwa ajili ya huduma ya msaada wa afya ya akili, kisaikolojia na kijamii, na kufikia tarehe 8 Disemba 2023 walishatoa huduma kwa watu 823, ambapo kati yao 440 ni wale waliopo katika kambi tatu za Katesh, Genambi na Ganana, na watu 327 ni wale walioko katika jamii na watu 56 ni wale ambao walikuwa hospitali. Hivyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana wataalamu wetu wa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii walioko huko kwenye eneo la tukio na ambao wameendelea kufanya kazi hizi usiku na mchana pasipo kuchoka. Tunaombea heri wale wote ambao bado wanaugua kuponya majeraha. Mungu awasaidie wapone kwa haraka. Na wote waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awanusuru wapumzike kwa amani. Ndugu wanahabari, nichukue fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutambua umuhimu wa ustawi wa jamii na kuamua kuunda wizara hii mahususi inayosimamia ustawi na maendeleo ya jamii.
Pia kuendelea kutoa nafasi za ajira kwa wataalamu wa ustawi, ambapo kwa mwaka wa fedha 2023/24 ameahidi kuongeza nafasi za ajira 350 na serikali itaendelea kuongeza maafisa hawa ili kupanua wigo wa upatikanaji wa huduma za kiustawi nchini. Ndugu wanahabari, maadhimisho yatakayofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam yataambatana na huduma mbalimbali za ustawi wa jamii zikiwemo usajili wa vituo vya kulelea watoto mchana, huduma za kuwasili watoto na huduma za malezi ya kambo kwa wenye uhitaji kupata watoto wa kuwalea, malezi ya kambo, usuluhishi wa migogoro ya ndoa, elimu ya masuala ya haki na ustawi wa mtoto, afya ya akili na msaada wa kisaikolojia, elimu kuhusu huduma zinazotolewa na Chuo cha Ustawi wa Jamii pia zitatolewa. Vile vile huko Mnazi Mmoja kutakuwa na huduma za afya zikiambatana na vipimo mbalimbali vikiwemo vipimo vya macho, uchunguzi wa afya ya masikio, pua na koo, kisukari, elimu ya lishe, shinikizo la damu na magonjwa mbalimbali na elimu ya afya kwa ujumla. Vile vile kutakuwa na huduma kwa watu wenye ulemavu, huduma za utoaji wa vyeti vya kuzaliwa maarufu kama vyeti vya RITA, na kutakuwa na elimu kuhusu masuala ya ukatili na namna ya kukabiliana na ukatili katika jamii. Ndugu wanahabari, nachukua nafasi hii kuwaalika wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kushiriki kikamilifu katika wiki hii ya ustawi wa jamii katika viwanja vya Mnazi Mmoja tarehe 14 hadi 17 Disemba 2023 kuanzia saa 2 asubuhi. Sambamba na wiki hii ya ustawi wa jamii, pia kutakuwa na kongamano siku ya kilele cha tarehe 18 Disemba katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Asanteni kunisikiliza. Karibuni kama kuna maswali.
Crazy Rocket now available on PMBet.